Bwana Yesu asifiwe. Na mshukuru tena Mungu kwa wema wake kwa kutuwezesha tena kufika tena jioni ya leo. Lakini zaidi sana nilikuwa nataka tuzungumzie maono, kwa kuwa maono ndio njia na ndio shina ya kila kitu. Zaidi sana niko natafuta kusema kwa kila wote mwenye anaweza kuwa iko na activite wala mwanzo. Biblia inatupatia mifano tofauti kuhusu maono. Maono ni kitu ambacho kinakuwaka ndani ya mtu, alafu iko anawaza hata kabla bado hajapata kitu kenye iko anatafuta. Maono inaweza kuwa vile njia munjia ingine. Maono inaweza kuwa kama vile naweza kusema kama inaweza kuwa kitu ambacho kinaweza kufanya mtu akaribie kupata kitu kabla bado hajakipata, kwa sababu maono pia inatembea na imani. Biblia iko na mifano tofauti sana natupatia, kama vile Wakristo, kama vile mtu mwenye anaweza kuwa anaishi kwa njia timamu na akili yake yote inaenea. Natafuta kusema juu ya maono kwa sababu point de depart yetu nitasema zaidi sana katika Biblia. Biblia inatupatia katika kitabu cha Proverbe chapitre 29 verset 18. Biblia inasema mzuri pale, inasema pahali pasipo maono watu wanaacha kujizuiza, lakini yeye anayeshika sheria ni mwenye furaha. Kiswahili ingine nitaenda kusema wakati yenyewe hakuna vision, wakati yenyewe hakuna maono, wakati hakuna vision, ni kusema batu abana na kitu kinaweza kubaongoza, ndio Kiswahili ingine. Kwa sababu hapa Biblia inasema watu wanaacha kujizuiza, ni kusema kama mtu ana na kitu kenye kinaweza kumsimamisha, ana na kitu kenye kinaweza kumblokea asifanye kitu kia ovyo, ana na kitu kenye kinaweza kumfanya aache kujiongoza. Lakini wakati mtu yuko na maono, anajua kama mimi nitatembelea munjia fulani na siwezi kufanya hiki, siwezi kufanya hiki, sio kila kitu ndio kenye mimi naweza kuvala. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana niko natafuta kusema sana juu ya maono. Lakini katika maono kuna vitu tofauti ambavyo vinakuwa vinafanya mtu asiendelee. Haleluya. Kuko vitu ambavyo vinafanya mtu asiendelee. Kwa sababu maono, Biblia inatupatia mfano katika kitabu ya nani ya Job. Biblia inasema katika kitabu ya Job chapitre 39 verset 27 jusqu'à 30. Biblia inaendaka inasema pale, inasema tai naye ama eagle anakuwa anaenda anaangalia kwa mbali, anakaa juu ya mwamba juu. Kisha partira kule kwenye iko njoo anaangalia kwa mbali na njoo anaangalia kisi ya kwenda kuinda mawindo yake. Na Biblia inasema partira kule mbali njoo anaona kwenye chakula kishaua, na njoo batoto banenda banafanya nini makinda, njoo Biblia inasema pale batoto ya ile tai ama eagle banenda banakunywa ile damu ya nyama yenyewe nini ataua. Lakini Biblia inasema ni apartira mbali njoo kwenye anaonea ile mawindo yake. Niko natafuta kusema tena nini? Niko natafuta kusema juu ya mtu mwenye anaweza kuwa tayari kuwa anatafuta maisha. Wakati uko unatafuta maisha na uko unatafuta maisha juu uko na plan. Na wakati uko na plan, ile vision itakusaidia utembee mzuri mwile plan yako utakuwa nayo. Unajua sema pour que ni attendre ile bile benye niko natafuta, pour que nipate benye niko natafuta, nifanye hivi, nifanye hivi, nifanye hivi, juu ifikie kwamba naenda kuangalia na mimi napata benye niko natafuta. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu cha muhimu zaidi sana sisi Biblia inatuonesha hapa. Biblia inatuonesha kama kwa pasipo maono watu hawajizuizi, lakini mwenyewe anashika sheria ule atakuwa na furaha. Pasipo maono ni kusema kwamba wakati mtu yuko na vision, wakati mtu yuko na vision hawezi kufanya n'importe quoi. Wakati kabla unajua kama kenye niko natafuta kufanya, kenye niko natafuta kabla siyapata, hakuna kenye naweza kufanya juu kusema kinaweza kunibloke nisifikie ile vision. Ni kusema kama niko na vision, niko na kitu kenye napasha kuwa natembelea ama napasha kuwa na msimamo. Sheria naweza kusema ni discipline, ndio Biblia inasema. Juu sheria ndio inafanyaka mtu akuwe na discipline, sheria ndio inakuwa inafanya mtu akuwe na ile discipline. Lakini kama hakuna sheria hauwezi kufikia ile vision, kama hakuna discipline hauwezi kufikia ile vision. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nilikuwa nataka kusema chapitre 20, chapitre D verset 28 ya kitabu ya Yoeli wala Joel. Biblia inasema mzuri pale, inasema katika wakati wa mwisho wasichana watatoa unabii, wazee wataota ndoto, vijana watakuwa na maono. Ni kusema kama wakati uko kijana na ungaliki na ile possibilité ya kukuwa natumikia mu vision pale ya kutumikia bure. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana niko natafuta kusema kama vile kijana unapasha kuwa na vision.
Hauko mtu akuwa anatembelea mubya bure, hapana. Hauko mtu tu akukuwa tu unaikala tu hivi hivi bila kukuwa na idea yoyote, hapana. Unapasha kuwa na vision yenyewe, unapasha kuwa unatembelea ndani. Unajua wakati niko natumika, niko natumikia vision, niko natumikia kitu fulani. Wakati uko natumika, uko natumikia kitu fulani. Wakati uko natumika, uko natumikia kitu fulani. Haimaanishi tu ni kusema kwamba gisi uko tu pale uko natumika unapata pesa, maana yake ni kusema pesa yako inaenda mwivi hivi, hapana. Mwenye uko na vision haribishaki pesa. Ile mtu anakosa kujizuiza, maana ni kusema mtu anakosa discipline. Unaona? Maana ni kila kitu kenye kinaweza kuwa unafanya wakati unapata pesa unaenda na kyote kenye unaona tu unaweza kufanya. Ndio njia nyingine. Lakini Biblia inatupatia mifano. Kuko kitu kenye kinafanya pia mtu akuwe maskini. Kuko kitu kile kinafanya mtu asikuwe na vision. Kuko kitu kile kinafanya mtu asikuwe na nini? Asikuwe hata na maoni yoyote yenye anaweza kuwa anatembea nayo. Si par exemple, Biblia inatuonyesha mu chapitre 21 ya kitabu ya Proverbe verset 17. Pale vile Biblia inasema mwenye anapenda anasa atakuwa masikini. Ndio si Biblia inasema pale. Mu Kiingereza inasema whoever loves the pleasure will become poor and whoever loves wine will not be rich. Mwenye anapenda pia pombe au hata kuwaka hata siku moja tajiri. Ndio Biblia inaenda inasema pale. Kama mtu anaweza kuwa anatembea mwile njia, ni kusema njia atakuwa maskini. Wakati yenyewe unajua uko unatumika na unapenda sana pleasure, unapenda sana plaisir. We, unapenda kujifurahisha aventure, ni kusema utakuwa maskini. Pesa yako yote yenyewe utakuwa unatumikia, utakuwa ndio unaimalizia kubar. Wakati yenyewe unatumika utakuwa ndio unamalizia tu kwa aventure, kubana muke njoo kwenye utakuwa ndio unamalizia vyako. Hakuna kenye utafanyaka maisha yako. Unaona? Biblia inaendelea kutuonesha mchapitre, ukiangalia tena chapitre ile Proverbe, chapitre 23 verset 20 na 21. Verset 20 inasema usiwe katikati ya walevi. Ndio kisi Biblia inasema. Proverbe 23 verset 20 inasema usiwe katikati ya walevi. Na 21 inaendelea inasema bien. 21 inasema mlevi ataingia umaskini. Ndio kisi Biblia inaendelea inasema. Verset 21 inasema mlevi ataingia umaskini. Ndio Biblia inasema, na inasema bien na ukosefu utamfanya utembee hata na nguo ya kupasuka. Ndio kisi inasema mwile verset. Ni kusema kwamba unaweza kuwa unafanya vitu kama una makini utakuwa unatumikia bure. Na ndio maana Biblia inaendelea kusema nini? Mchapitre ile 31 ya kitabu ya Proverbe 31 verset 3 jusqu'à 7 inasema kwa ufupi. Inazungumziaka vitu viwili. Inazungumziaka pia banamuke na inazungumzia pombe. Banamuke njo kwenye nasema verset 3, ukisoma pale utakuta inaenda inasema usiwape wanamke wageni nguvu zako vya vile, ndio sinasema. Na kisha inaendelea kusema haipashi mfalme kunywa pombe. Yeah. Biblia inasema kama kileo, ndio sinasema pale kileo umpatie mtu mwenyewe anaweza kufa kesho juu na mwingine tena apunguze na maskini wake. Ni kusema kwamba ni kama ni kitu kiki na kuencourager mubiba benyewe unaweza kuwa unaenda ndani. Sasa ile njia ni njia yenyewe naweza kuwa niko naonya garso mwenzangu. Usikuwe garso mwenye maisha yako haina na msimamo, hapana. Maisha yako yanapasha kuwa na msimamo. Unapasha kuwa unatumikia kitu fulani. Usikuwe sawa sana bengine. Benye mwenye anatumika vendredi anaenda di lundi mpaka mardi anatumika. Kusema vendredi, samedi, dimanche, makele vendredi anapumzika, samedi anaenda kubara analala juu alakie dimanche alale mchoko. Haiko vile. Uko anajifunga macho, hakuna kenye utafanyaka maisha yako ukiwa mwile maisha. Hakuna kenye utafanyaka. Lakini kabla bado hatujaendelea, nilikuwa pia na ka video kamwa, nilikuwa nasema nilikuwa matembezi.